Asante sana mama wetu mchapa kazi, Mama Lydia Haika, kwa kunipea nafasi hii ya kipekee niweze kuzungumza mbele ya wanafunzi na wazazi wa shule hii ya Marasi. Na wasalimia hamjambo. Naomba tusalimiane hewani kwa heshima Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Bwire na Mheshimiwa Mishi Mboko na waheshimiwa wote ambao wamekuja siku hii ya leo. Majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi nimewahi kusoma hii shule, yani mimi nimesomea kwa hii shule, nikamalizia kwa hii shule, na leo hii toka nianze kusoma 202 mpaka 209 sijawahi kuona gari yote ama zawadi ambayo tumepewa na hii shule ya Marasi. Kwa hivyo ni pongezi kubwa kwa mama wetu Haika. Mama Haika hoye! Mheshimiwa Mama Haika, hapa naona umecheza kama wewe, kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga mguu tukienda sijui kwa mpira tunapanda lori, lakini najua hii gari hii itaweza kusaidia wanafunzi wetu wa hapa shule hii yetu ya Marasi. Mheshimiwa Mama Haika, kuna mambo mawili matatu katika mji huu naomba niongee hapa. Kwa sababu gani? Mimi ni kiongozi sehemu hii, hata kama sijachaguliwa naweza zungumza mambo mawili matatu na ukayachukua, hata kama huwezi kuyafanyia, najua utazungumza na rais na rais ataweza kutekeleza. Mheshimiwa Mama Haika, nikiwa nimesimama hapa, kuna wananchi kule chini Ndovuni walibomolewa mwaka 2021, na mimi ni mmoja kati ya wale ambao mpaka sasa hivi tunalipa rent kwa sababu majumba yetu yaliweza kukanyagwa kanyagwa. Mheshimiwa, hapa Maungu mji umekufa kwa sababu kile kitongoji zaidi ya watu 2000 walibomolewa. Mheshimiwa Mama Haika, mimi najua Rais William Ruto alisema katika uongozi wake hatakubali watu wabomolewe. Tungeomba tu Mheshimiwa Mama Haika, kama itawezekana, hawa ndugu zetu hata kama ni fidia waweze kufidiwa, kwa sababu wengi wao sasa hivi wengine wanaishi hapa katika kambi ya AP, hawana mahali ya kulala. Mheshimiwa Mama Haika, jambo lingine, katika mji huu wa Maungu kuna ubomozi unataka kufanyika sehemu hii ya pipeline. Tayari notisi imetolewa na watu wako karibu kubomolewa. Mheshimiwa Mama Haika, hii town ni ndogo na ile sehemu ya pipeline ikibomolewa Maungu imekwisha. Kwa hivyo Mheshimiwa Mama Haika, mimi najua utazungumza na rais na utaweza kuzungumza na viongozi wengine kuzuia shughuli hiyo ya ubomozi. Mheshimiwa Mama Haika, mimi sina mengi ya kusema, ila nataka tu kuambia watu wa Taita Taveta na watu wa Maungu ya kwamba tumeona magavana ama wale wanawake ambao wanachaguliwa katika nafasi za ugavana. Si tumeona? Si tumeona Gladys Wanga ni number 1. Si tumeona number 2 ni huyu wetu wa Kwale Mheshimiwa Fatuma Achani. Si tunaona kina mama wanaweza. Sasa mimi nikiwaambia Mama Haika akikuja mtampea ama mtampea? Mama Haika anatosha atoshi? Ni fire sio fire? Nikisema Mama Haika mnasema ni hakika Mama Lydia Haika ni Haika anatosha atoshi? Ni fire sio fire? Mheshimiwa, hapa tuko shuleni, sitaki kuzungumza siasa, lakini 2022 majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakutana inshallah. Asante. 2027 inshallah. Asante. 20.